Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club, na leo tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Machozi ya Usaliti sehemu ya 6. Mwandishi wa simulizi hii ni Nyemo Chilongani. Namba zake za simu ni 0718 069269. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 6. Nilijisikia fahari sana kupendwa, yaani nilikuwa naona furaha sana, lakini wakati mwingine nilipokuwa nikimfikiria Innocent, moyo wangu ulipoa kabisa. Nataka uwe mwanamke mwenye furaha kuliko wote katika dunia hii, aliniambia kwa sauti ya taratibu sana. Hakika nitafurahi sana mpenzi, ila usithubutu kunisaliti. Aliniambia maneno hayo kidogo yakanishtua. Sikuyazoea kuyasikia kutoka mdomoni mwake. Alikuwa akiniamini sana na siku zote amekuwa akiniambia hivyo, lakini la ajabu leo aliniambia maneno hayo, na kweli hata ungekuwa wewe ni lazima ungeshtuka kama ilivyokuwa kwangu. Nikaanza kujizuia, nikajiuliza, alijua kama nilimsaliti ama ilikuwaje? Sikutaka kuonyesha mshtuko wowote ule. Kwanza nikajikaza kisabuni na kumwangalia usoni. Huniamini? Nilimuuliza kwa sura isiyokuwa na haya. Nakuamini sana. Sasa maneno gani hayo? Ninakwambia tu Juliet. Unajua dunia ya sasa hivi imebadilika sana. Tunatakiwa kukumbushana kwa kila kitu. Wewe si malaika, wakati mwingine unaweza kujisahau na kujiona upo peke yako. Mimi kama mpenzi wako ni lazima nikukumbushe, na wewe pia unatakiwa kunikumbusha, aliniambia huko kwa mbali akitoa tabasamu. Siwezi kukusaliti mpenzi wangu. Nitashukuru sana. Na la pili, aliniambia, nikatega sikio kumsikiliza. Lipi? Chagua marafiki walio sahihi. Si kila mtu unayemwita rafiki yako basi ni rafiki yako kweli, aliniambia. Nikashtuka tena. Kwa nini unasema hivyo? Nilimuuliza. Tayari nilihisi kabisa rafiki aliyekuwa amemzungumzia alikuwa ni Agnes. Si kila mtu unayemwita rafiki yako basi anapenda kuona mafanikio yako. Wengine ukiwa na mchumba anatamani umwachane. Ukipata kazi anatamani ufukuzwe. Ukifungua biashara anatamani kuona ukifilisika, aliniambia. Nimekuelewa. Nilibaki kimya. Maneno yake hakika yaliingia kichwani mwangu na kutulia. Niliamini kabisa alikuwa na maana fulani ambayo hakutaka mimi niijue. Nikatakiwa kuwa makini kabisa. Tena nilitakiwa kumwambia na Agnes. Nilitakiwa kusikia naye angeniambia nini. Tulikaa na kuzungumza na majira ya saa 2 akanirudisha nyumbani. Ndani ya gari alikuwa mchangamfu sana. Alikuwa akiongea mfululizo huku akiniambia ni kwa jinsi gani harusi yetu ingefana sana. Wakati yeye akizungumza kwa furaha hivyo, nilimsapoti na kutoa tabasamu, lakini ukweli kabisa moyoni mwangu ulikuwa ukifikiria mambo mengine kabisa. Yaani yale maneno yake aliyoniambia yalinifanya kuwa na hofu sana. Nilijiuliza maswali mengine yasiyokuwa na majibu. Baada ya kufika nyumbani, tukaingia ndani, akawasalimia wazazi wangu na kuaga kuondoka mahali hapo. Nikaingia chumbani na kitu cha kwanza kabisa kukifanya kilikuwa ni kumpigia simu Agnes. Mpenzi, nilimuita kabla ya salamu. Niambie mpenzi. Yaani sina hamu. Kwa nini? Sijui Kelvin amejua kama nimemsaliti, nilimwambia. Kwa sababu gani? Maneno aliyokuwa akiniambia. Yaani tena shoga yangu. Nikaanza kumwambia yale yale aliyoniambia Kelvin. Yeye mwenyewe alishangaa alichoniambia. Inawezekana kulikuwa na mambo Kelvin alianza kuyaona, hivyo ilikuwa ni lazima nibadilike. Nibadilikeje sasa? Nilimuuliza. Au umepunguza mapenzi kwake? Hapana. Kaomba penzi umemnyima? Ndiyo, ila ni leo tu. Umemwambiaje? Da, Sasa na wewe kwa nini umnyime? Huku chini kuna uma, Innocent anatumia mkongo nadhani. Amenichuna sana, nilimwambia. Pole sana shoga yangu, ila fanya juu chini, hata kesho kutwa unamfuata nyumbani kwake kumridhisha, aliniambia. Nani sasa? Calvin. Unadhani itasaidia? Ndiyo, wanaume wanapenda sana ngono na wakati mwingine nawafanya kusahau mambo mengine, aliniambia kabisa. Maneno yake yakaingia kichwani mwangu. Nikaona ni kweli kabisa kumrudia Calvin na kufanya naye mapenzi ilikuwa jambo jema. Kama kawaida yangu, nikaingia WhatsApp na kuanza kuchat na Innocent. Huyo alikuwa moyo wangu kwa kipindi hiki. Mpiga picha huyo alichukua moyo wangu na kuufinyanga finyanga. Yaani ilikuwa sijiwezi kwake. Mpenzi, nilimuita. Niambie. Nimekumisi sana. Nimekumisi pia. Ulikuwa wapi? Mbona kimya sana? Aliniuliza. Nilikuwa kwa mume mwenzako. Wo, hajambo lakini. Hajambo tu, anakusalimia mwenzi wake, nilimwambia na kuweka emoji za kucheka. Naye akarudisha emoji. Kesho na nafasi nije tena. Uje tena? Tena na tena? Ndiyo, nina hamu na wewe. Nitakwambia, si unajua naye mke mwenzako anataka aje kesho? Aliniambia. Maneno yake hayo yalinichoma mno. Wivu mkali ukaniingia na kunijeruhi vibaya sana. Nilimwona Innocent kuwa na kosa kubwa, hakutakiwa kuniambia kuhusu huyo mwanamke wake. Nilitaka kuwa na yeye tu. Wakati nikimlaumu moyoni kwa kufanya hivyo, nikakumbuka kwamba hata mimi nilimwambia kuhusu Kelvin. Hivyo naye sijui aliamua kulipiza ama vipi. Niliamua kuwa na Innocent tu, nilichoamini ningemlevya kwa mapenzi yangu mpaka mwenyewe kuamua kuachana na mpenzi wake na kunichukua mimi. Aya, utamsalimia, nilimwambia kwa unyonge kabisa. Wakati nikichati na Innocent, mara nikaona message Kevin ikiwa imeingia, naye alitaka tuchati. Kwa kweli nilikasirika sana. Ninapokuwa na chati na mtu kama Innocent sikutaka kuingiliwa na mtu yeyote yule. Sasa huyu naye bila aibu akaamua kunitumia message. Mke wangu, aliniambia. Mume wangu, huwa na usiku mwema, aliniambia. Mbona mapema hivyo? Nataka kulala mapema, kesho kuna kazi muhimu na kwenda kufanya, aliniambia. Basi haina shida mume wangu mie, ulale unono mume wangu. Asante, take care, aliniambia na kutoka online. Sasa nikabaki na jimoya mwaya na Innocent wangu. Nimemiss kifua chako, aliniambia. Kweli? Yeah. Una kifua kizuri sana, kiuno kizuri sana. Hasa hiyo cheni unayovaa inanivuruga sana, aliniambia. Jamani, kweli tena? Hebu kwanza nikione kifua chako, aliniambia. Wala sikutaka kujizuia, haraka sana nikavua blauzi, nikatoa bra na kukiacha kifua wazi. Nikatwanga picha kama 5 hivi na kumtumia. Ai, we mtoto utaniua, aliniandikia. Ni kama alinipa mzuka, nikaona picha hizo hazitoshi kabisa. Nikavua nguo yangu ya kulalia ya chini na kubaki na chupi. Nikapiga picha kama 3 na kumtumia. Yaani siamini kama napiga hii mali, aliniandikia. We tu ushindwe, kula mpaka uvimbiwe, nilimwambia. Hebu kwanza kesho njoo tena. Nataka wiki nzima nijilie vyangu bila hofu kabisa, aliniambia. Si umesema mkeo anakuja? Achana naye, kwanza njoo wewe. Siwezi kukuacha mtoto mzuri kama wewe, aliniambia maneno yaliyonifanya kujiona kuwa malkia. Kumbe ndio tayari nilianza kutumika kingono bila kujua. Mapenzi ni upofu mkubwa sana, hilo huwezi kuliona unapokuwa kwenye mapenzi, ila utakuja kuliona ukitoka kwenye mapenzi hayo. Inawezekana kuna mwanaume anakuchezea, lakini hulijui hilo kabisa. Labda unafikiri anakupenda kweli, kumbe haikuwa hivyo. Ni tamaa zangu ndizo zilizonifanya kuwa na Innocent. Hakuwa mwanaume mwenye lolote lile. Sikujua kama nilikuwa nampenda kweli ama nilikuwa na tamaa na kile alichokuwa akifanya. Sisi wanawake ni watu wa ajabu sana. Tunavuliwa nguo mno na wapiga picha, kisa tu kupigwa picha. Yaani kama una mwanamke ambaye anapiga sana picha, kwa makameramani alafu bado hajawahi kuchukuliwa na mpiga picha yeyote, wewe mwanamke usimwache. Tunachukuliwa kizembe sana na wapiga picha. Yaani huwa hatuna hata hofu yoyote ile. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwangu. Hebu fikiria kwa msichana mrembo kama mimi. Nilikuwa na mwanaume aliyekuwa na pesa, lakini kitu cha ajabu kabisa nikaanza kushoboka kwa mpiga picha aliyekuwa akitumia kamera ambayo kama Kelvin angeamua kununua basi angekuwa na hata 10 za aina hiyo. Sikujua kitu ambacho kingetokea. Niliamini Kelvin hawezi kuniacha kwa sababu alikuwa akinipenda sana. Hakuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa na uwezo wa kumchukua kutoka kwangu, na ndio maana nilikuwa nafanya mambo mengi hata kama yalikuwa yakimkera, lakini sikutaka kujali kabisa. Innocent aliponiambia niende nyumbani kwake, sikuwa na usingizi. Kichwa changu kilikuwa kikimfikiria kile ambacho ningefanya huko. Huyu mwanaume alinipagawisha sana. Niseme wazi kwamba nilichanganyikiwa na niliona raha kuendelea kumsaliti Kelvin zaidi na zaidi. Sikumbuki ni muda gani nilipita na usingizi, ila nachokumbuka ni sauti ya mama yangu aliyekuwa akiniita. Nilifumbua macho na kuangalia dirishani. Tayari ilikuwa ni asubuhi. Unalala sana Juliet, amka, utalala sana nyumbani kwako, aliniambia mama yangu huku akiwa nje ya chumba changu. Alizoea kuniambia maneno hayo kwamba sikutakiwa kulala sana, nilitakiwa kufanya hivyo nitakapokuwa nyumbani kwangu. Hakupenda niwe nalala kwa muda mrefu kama huo. Mara nyingi aliniambia kama mwanamke nilitakiwa kuamka asubuhi kabisa na kufanya usafi, lakini mwanamke mimi sikutaka kukubaliana naye. Kama ningefanya hivyo, sasa mfanyakazi kazi yake ingekuwa ni ipi? Nikajiinua kitandani na kukaa kitako. Nikaangalia pembeni, niliona simu yangu na kuichukua. Mtu nilitaka kumcheki kwanza alikuwa ni Innocent. Niliona missed call 2, nilijua tu mtu aliyekuwa amepiga alikuwa ni Kelvin. Alikuwa na mazoea hayo. Kila siku asubuhi ilikuwa ni lazima anipigie simu na kunijulia hali. Siku hiyo sikusikia simu ikiita kwa sababu nilitoa sauti. Niliona miss call zake lakini sikutaka kumtafuta kwanza. Nikaingia WhatsApp kwa lengo la kumcheki Innocent kwanza. Baby, nilimwandikia ujumbe kwa sababu nilimuona online. Baby akanijibu. Unajua, wakati mwingine kila nikifikiria kilichokuwa kimetokea nilijiona mjinga sana. Unaamka asubuhi, unaingia WhatsApp, unamkuta mtu yupo online, hajasumbuka wala kukutafuta, lakini kwa shughuli zako unamtumia meseji wewe. Yaani nilikuwa mtumwa wa mapenzi. Hayo yote sikuwa nikiona, nilitaka sana kuwa naye kuliko yeye alivyokuwa nami. Ndio nimeamka, nilimwambia. Pole sana kipenzi, sasa utaibuka muda gani? Aliniuliza. Ngoja ninywe chai kwanza, nitakucheki nikiwa nakuja, nilimwambia. Sawa, haina shida. Nije kwako ama kazini kwako? Ukiwahi njoo nyumbani kwangu. Nataka nitafute hata moja kabla ya kuondoka. Ila uwahi sasa, aliniambia na kutoka online. Sikutaka kumkasirisha Innocent hata kidogo. Haraka sana nikatoka chumbani na kuelekea bafuni kuoga. Nilipomaliza nikanywa chai, nikafanya baadhi ya kazi na kuondoka zangu. Nilimdanganya mama na kwenda kwa Agnes. Njiani nilimpigia simu na kumwambia nilikuwa naelekea nyumbani kwake. Akanikaribisha na kunisubiri. Humo ndani ya bajaji nilikuwa nikijishika huko na kule. Mwili wangu ulikuwa na hamu ya kukutana na Innocent kupita kawaida. Kumbuka nilipoamka nilikuta missed calls za Kelvin, lakini sikutaka kujali kabisa. Hata kumtafuta sikutaka, kwa kuamini yeye ndiye angenitafuta. Inawezekana alitaka kuniambia mambo fulani muhimu. Sasa mimi sikuwa na la kumwambia. Kwa nini nimtafute? Nikiwa humo mara nikaiona simu yangu ikaanza kuita tena. Nikiangalia kioo, mpigaji alikuwa ni yule yule mwanaume ambaye kwa muda huo sikutaka hata kuongea naye, Kelvin. Kwanza nikasonya mpaka dereva alisikia. Hapo hapo nikaamua kuipokea. Hello, niliita. Halo mama, umeamkaje? Aliniuliza. Ndio naelekea sokoni kidogo. Oh, basi haina shida, take care mama, nakupenda, aliniambia. Sawa, nashukuru, nilisema na kukata simu.
Baada ya dakika kadhaa nikafika alipokuwa akiishi na kuteremka. Nikamlipa dereva na mimi kulifuata geti na kuingia ndani. Ilikuwa ni kama kwangu, yani ni kama tayari niliolewa. Sikutaka kufikiria kitu chochote kile. Yani niliona kabisa kwamba huyo Innocent alikuwa mume wangu wa ndoa. Nilimkuta akiwa sebleni ametulia tu. Aliponiona akasimama na kunikumbatia. Hapo hapo akaanza kunipiga mabusu mfululizo na kunibeba kuelekea chumbani kwake. Kilichofuata ni kuanza kushikana shikana hapa na pale na hatimaye kubaki watupu kama tulivyozaliwa.